Bwana asifiwe. Wanaume wote haleluya. Bwana apewe sifa. Siku ya leo na jioni ya leo Bwana amekuwa mwema kwetu, na ndio hatuna budi kumtukuza kwa sababu ya makuu ambaye anatutendea siku kwa siku. Jioni ya leo tunaangalia hatari za siku za mwisho za kuonyesha kwamba Yesu hana budi kurudi, maana upendo wake Mungu ni wa ajabu na hawezi kuvumilia wanadamu waendelee kuteseka jinsi wanavyoteseka mpaka sasa. Kwa hivyo kuna makubwa ambayo tunatazamia ambayo ni ya kurudi kwake Yesu. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunaomba utubariki. Tunaomba utuongoze. Tunaomba tukae kulingana na mapenzi yako unapotushauri kutokana na uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Jioni ya leo nena nasi. Jioni ya leo tusaidie kusikia sauti yako. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Kurudi kwa Yesu, hatari za siku za mwisho. Na ndio ningependa nikutajie kwa haraka, kwa sababu wakati ule wa siku za Nuhu mpendwa, wakati ule wa siku za Nuhu mpendwa, hawakujua uasi wao na uovu wao ulikuwa umefika kilele mpaka Mungu akakasirika. Na ndipo Bwana akashuka, neno linatushauri akaenda kwa mzee anaitwa Noa, na alipofika huko akaenda akamwelezea, akamwambia jenga safina. Nuhu hakujua safina ni nini. Akamwambia nitaangamiza dunia hii na maji. Na ndipo akaelezwa kwa kipindi cha kujenga safina, wewe utakuwa na majukumu mawili pamoja na ile yako ya kawaida ya baba na mume ndani ya nyumba. Utajenga safina, jukumu kubwa. Pili, utaonya watu wa ulimwengu na uambie wataangamia kwa sababu ya gharika ambayo nitakaoleta, na itanyesha kwa siku 40. Hizo zote Nuhu alipokuwa anahubiri hawakumuelewa, kwa sababu Biblia hazikuwepo. Anaeleza, anasimama, anaeleza kwa mdomo mkavu. Halafu anaeleza kwamba dunia itaangamizwa kwa maji, mvua inanyesha, itanyesha, na wakati huo hakukuwa kunanyesha. Unyevu ulikuwa unatokea chini, wanalima wanapanda, hakukuwa kunanyesha. Kwa hivyo ilipotokea na ikawa kutanyesha, hawakuamini. Lakini siku ilifika, wakati ulipofika, wakaingia. Nuhu amejenga safina, na wakaelezwa Nuhu aingie kwa safina, yeye na mke wake na watoto wake watatu, Shem, Ham na Jafeth na wake zao, wakaingia. Wanadamu wote ambao mzee aliwahubiri kwa miaka 120, hata katoto haujaona net event ambayo ilikuwa ni ya huzuni na ya kuogofya kama hiyo. Ile sijui haikuitwa Kihesa, lakini iliitwa kitu kingine. Lakini hata mtoto hakuingia. Na wakakaa kuchungulia, afadhali nyinyi mnakaa hapa. Walikuwa akieleza peke yake, wanakaa mbali. Wachache ambao walikaa kana kwamba wanatii, wanakuja karibu. Halafu wakija karibu wanamuuliza Noa, tufanye nini? Akasema, nimeambiwa na Bwana tujenge safina. Kesho anawaingiza kwa msitu, wanakata gogo za miti. Baada ya kubeba gogo kwa siku moja mbili, hiyo kanisa wanaliacha. Yeye aliona shida, yaani kuvunjika moyo kwa ajabu. Lakini siku ilifika, wakaingia kwa safina na wanyama wakaja. Mungu ni wa ajabu, maana kama watu haingii, wanyama waliingia. Na Nuhu alipoambiwa afunge safina, Mvua ikaanza, radi ikatokea, umeme, mvua nzito ya mawe ilipokuwa ikianza kunyesha, wanadamu wakagundua ni kweli walipoona mawingu ambao walikuwa hawajaona. Wote walitimua mbio wakienda kwa safina, wanalilia Nuhu afungue mlango. Nuhu akaenda mpaka kwa mlango. Mungu akajua ukiona amekuja kwa mlango hayuko mbali na kufungua. Mungu akashuka akafunga safina milele. Yaani Mungu akishafunga hata maji hayaingii. Dalili za kurudi kwa Yesu inasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa sasa wakati huu wetu. Na wakati huu kutakuwa kubaya. Wakati ilipofika Sodoma na Gomora itamalizwa kwa moto. Hawakuamini mpaka moto uliponyesha. Sasa sio mvua. Na wakati wetu sisi si mvua, si mvua tena, anasema ni moto. Anasema dalili za kurudi kwake kutatokea nini na ni mambo gani yatakuwepo. Inasema kutokana na utafiti wa mazingira na Umoja wa Mataifa wamesema, wamefanya utafiti, Umoja wa Mataifa wamefanya utafiti wenyewe, wakasema mazingira kulingana na vile wameona, wakaona mazingira, Umoja wa Mataifa anasema inabadilika kuwa jangwa, hectares bilioni 3, ukame kila mahali. Mahali kulipokuwa kunatokea chakula kule wanadamu walivuna wanapata chakula, yote imeharibiwa. Kuanzia mwaka wa 1945 inaharibika kwa sababu ya shughuli za mwanadamu, kwa sababu ya mahangaiko ya mwanadamu. Dunia yetu imeendelea kuwa jangwa. Hectares bilioni 3, yani ni karibu nchi nzima, na inaendelea kuwa. Yesu akasema katika kitabu cha Luka 21 na fungu ni la 10 mpaka 11, akasema wewe uko nyumbani unayetusikiza, wewe uko ofisini ama uko kazini, mahali ulipo, kama ni kazi ya usiku hospitalini, kama uko barabarani, ni Luka 21 fungu la 10 mpaka 11. Akasema kutakuwa na matetemeko ya nchi makubwa makubwa, matetemeko ya nchi makubwa, na ajabu yatakuwa makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali. Matetemeko yatakuwepo, njaa zitakuweko. Halafu tauni ni magonjwa yale ambayo hata ikiletwa hivi unatetemeka, hata daktari anaogopa. Ni siku za mwisho, kupona si rahisi, na watu wakiona wanasema hiyo ni laana, maana hawana dalili. Angalia magonjwa, angalia mtu huyo, ona jinsi uso wake, si kwamba amechomelewa ama akashonwa nyama. Kesho tutainua kidogo meza hiyo, naona watu wanajaribu kuinuka. Angalia, ni magonjwa ya siku za mwisho, inisema ni tauni. Muangalie huyo mama, ona jicho na uone macho yake, halafu angalia mikono, vidole viko wapi? Ni hatari za siku za mwisho, magonjwa ambayo ni tauni, hauwezi kupona. Uzuri wa wale wanapenda kukaa nyuma. Sasa mahali tumefika, huna njia ya kusaidiwa. Sasa angalia, angalia tatizo. Huyu ni mtu unamuona, huyo ni mtu. Angalia macho, huwezi kuona iko wapi. Jamani, angalia mdomo, angalia mdomo wa huyo mtu. Magonjwa ya siku za mwisho, tauni za ajabu. Hii hata daktari akipelekewa yeye hivi, daktari anaogopa kumuguza asiambukizwe, maana hata madawa yake hayapo. Ni hatari za siku za mwisho. Neno linasema hizi zikiwa dalili za siku za mwisho. Angalia jamaa huyo, asikucheka anacheka, sio kucheka. Hii saratani imeshika mdomo.
Meno yamekosa barabara, amechanganyikiwa. Vile unavyomuona amefura kindevu chake, uone mdomo umejaa, ulimi utaenda wapi? Angalia hata masikio yamekuwa madogo. Jamani, hata akiwa ni mtu wenu, mna uhusiano na yeye. Haya ni magonjwa ya siku za mwisho. Jamaa unayemuona hapo, mkono haupo, angalia. Hilo ni bega, mkono haupo. Angalia shingo vile ilivyo. Wale mnajaribu kuona, ukishindwa simama, songa mbele, ukae. La sivyo utaendelea kuhangaika kuona, na inajulikana ulikuja kwa mkutano, lakini uzuri hutaona. Ile iko mbele ndiyo kali, hutaona, na utaendelea kuhangaika. Angalia huyu ndugu, uone vile wanadamu wanateseka siku za mwisho. Ndio sababu Yesu anarudi mara ya pili, kwa sababu ya mambo aina hii. Sasa angalia huyu naye dada, si damu amekunywa wala si macho yametobolewa, ni ugonjwa wa saratani imeshika macho. Angalia macho hayo, si miwani amevaa nyekundu na anashindwa kuona. Hizi ni hatari za siku za mwisho. Umshukuru Mungu wewe unayeketi hapa. Umshukuru Mungu wewe unayeniona kutoka nyumbani. Umshukuru Mungu wewe unayesikiza kutoka nyumbani, kwamba magonjwa kama haya na tauni kama hizi hakuna hata moja imepata wa nyumbani mwako. Na ujue hawa si kulaaniwa, wamelaaniwa na Mungu, lakini nasema ni siku za mwisho, tauni zinakuja. Bwana akasema katika Luka hiyo hiyo kwamba na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Mambo ya kutisha ni aina gani ambayo amesema? Anasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Ni Mathayo 24 na fungu ni la 7. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi. Angalia nyumba hiyo inaanguka. Hii ni tetemeko, earthquake. Nyumba la orofa na si moja zinaanguka. Zimeanguka katika kila nchi, katika miji mikubwa. Mwanaume amechukua roni kwa bank na ameenda akajaribu kujenga, lakini maana mpaka unabii utimie na mpaka kila mtu ajue kwamba dunia hii ni Mungu aliumba. Nyumba ndizo hizo ndefu. Sasa angalia vile inaboromoka. Angalia vile imevunjika vunjika, unaweza kuona kama makaratasi. Ilitabiriwa ni siku za mwisho. Njaa, ona watoto hao vile unawaona hawana nguo, si kwamba walikuwa wametoka kuoga, wanaishi hivyo, hawana nguo. Si kwamba wamesafishwa mahali ama kando ya mto. Vile unavyoona wakiwa na tumbo kubwa, vile unaona hizo tumbo, wacha nikuhakikishie, si uji wamekunywa, ni ugonjwa unaitwa malnutrition, ambao unakosa chakula kinachofaa, unatokea katoto tumbo kubwa, halafu mikono miembamba mirefu na miguu kanakaa kama katoto kabuibui. Sasa angalia, ni mateso ya siku za mwisho. Na ndivyo neno linasema kwamba ulimwengu mzima unaishi kwa kubahatisha, kwa uwezo ama uwezekano wa kuishi kutoka mavuno hadi mavuno. Ni kidogo ya mambo yanaendelea duniani. Tukimaliza hapa, wewe utazunguka hapa uende hapa nyuma, na mwingine aende pande hii, na mwingine aende hapa, Mahali umejenga nyumba yako, halafu ingia hapo ule wali ama mihogo, halafu unadhani dunia nzima kuna amani kama vile una amani hapa. Mshukuru Mungu uko hai. Mshukuru Mungu uko hai. Hawa wote walifagiliwa na tsunami, hata hawajui iko inaitwa tsunami, maana watu waliobaki ndio kutoka Marekani wameita tsunami, wakaita tsunami. Wenyewe wenye kubebwa hawakujua ni nini hiyo. Hata sisi Afrika tulikuja kujua inaitwa tsunami baadaye. Kuna mambo mengi hatuelewi haraka. Mara ya kwanza kwetu Kenya, rais wa kwanza alipokufa, hayati Mzee Jomo Kenyatta alipokufa, maskini wa Kenya hatukuwa na Kiswahili cha ajabu, lakini tukasikia ameitwa hayati, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kwa mara ya kwanza tukasikia hayati na amekufa. Na sisi tunajua mtu akifa anaitwa marehemu. Sasa huyu ameitwa hayati, lakini tukasikia ni kama jina la heshima. Aliye take over Rais Mzee Moi ambaye pia ni hayati, aliposimama kuongea baada ya kuapishwa, mzee mmoja ambaye alikuwa ni chairman wa chama kinachotawala alisema hayati Moi, anamuaddress hayati Moi, sisi zote tuko nyuma yako. Anamwambia, maana ameapishwa, anamwambia hayati Rais Mzee Moi, sisi tuko nyuma yako. Ukisikia huko kwa viatu ujue ni sisi tuko kwa nyayo, maana alipenda nyayo. Sasa mwenye kusema hayati, wengine hawaelewi, na wengine wachache ndio walielewa, wachache walielewa, lakini huyu alirudia hiyo jina karibu mara tatu nne. Baadaye ndio tulikuja kujua kumbe hayati ni aliyekufa, rais aliyekufa. Hatukujua. Na hiyo ndio uzuri ya mtu ambaye haelewi. Kama haelewi ni kwamba haelewi, na akiwa mjinga hakuna mtu atamhukumu, maana utampiga umwambie nini. Sasa nataka nikuambie na nikuelezee kutokana na hii. Sasa ni matatizo, matatizo juu ya shida na shida zingine. Tsunami imetokea duniani. Nyuma imekuja ingine inaitwa Katrina. Zingine zimekuja zinaitwa heat wave na storms. Juzi watoto wetu wameenda vijana, wameenda Marekani. Youth walienda kampuni kubwa. Kule walienda kupiga hema kwa wiki moja, walitolewa signal mara moja, wakaambiwa watoke haraka, maana heat wave na storm itawagonga hapo kiwanja chote, wahame. Na walikuwa wengi, na wengine wamekuja kutoka Afrika wameenda Marekani, na wale wako Marekani walijaa na walihama. Walihama, Sabato haikuwapata hapo. Na ikifika Sabato saa 8, hema zao zote zilikuwa zimeangushwa chini na kulijaa maji, karibu tsunami. Nataka nikuambie mpendwa, ni hatari za siku za mwisho ambazo ni mbaya. Dunia mahali iko sasa, hauna uhakika wa kitakachokupata, maana hizi ni hatari na dalili. Halafu wanadamu wale wamebaki pale wanatoa watoto wao kafara, na wengine hapa wanapea wengine sumu, na wakiwaambia ni vinywaji, ni pombe. Kila mtu anataka ufe, bora tu achukue pesa zako. Hii ambayo unaona sasa na ile unaona sasa imetendeka kwetu Kenya. Nao wamekunywa sumu, na sio sumu, wamekunywa pombe. Mwambie aweke, weka hii ndipo uweze kuiona na ndipo tuweze kwenda kwa haraka. Mwambie aiweke na ndipo tuweze kuona hiyo ambayo tunaendelea nayo kwa haraka, ndipo tuweze kumaliza. Kama amepotea, basi akipotea mwambie atokee kule amejificha, atokee, ndipo aweze kuiweka kwa haraka, maana nafasi ndiyo hii yake ya kuweza kuona, na tunapoiona ndipo tuweze kujua tumefika wapi, kwa sababu Ndiyo hii kwa wakati wake, ndipo tuweze kuiona na tuweze kuwaona, na hata watu ambao unaona hapa, hata hapa Tanzania, hata Kenya, hata Uganda, Afrika, wote wanakunywa vitu sumu, wote wanakunywa vitu za kuangamiza. Wengi wamekuwa ni wagonjwa, wengi wamekuwa na matatizo, na wale hata hawakunywi zinatumwa kutoka mbali ili uje uangamie. Neno la Bwana linasema kwamba kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Wanadamu wale wa level ya chini hawaendi kwa vita. Shetani amepanga majeshi yake na amewapanga kwa njia ya pekee. Wale mataifa makubwa wapigane, Amerika waende wapigane na Russia wakisaidiana na Ukraine, Israel wapigane na Wafilisti, halafu Europa iingie. Mataifa madogo hapa chini nayo wanazozana, wanapigana vita za kikabila. Halafu ile tumutu ambao hatujulikani, hata nchi yao hatujulikani, ndio utu umeona hapa. Naye tunapigana hapa na kunywa pombe, ndio utu. Hatujulikani, hata mbunge wa kwao hakajui hata jina, na watu wa ukoo hawamjui. Hiyo tumutu yote tunakunywa pombe haramu, pombe kali. Hawa wote wanaelekea kufa. Ibilisi anamaliza watu kwa vita, vita zile kubwa, wanapigana vita za kikabila, na wale ambao hawezi kwenda kwa vita yoyote, pombe wamejaa hapo. Na wote ukiangalia mnywa pombe ni mwembamba, mwembamba kwa sura fulani, macho kubwa. Maana mtu yote wa pombe mpaka awe mwembamba, macho iwe kubwa, maana akinywa macho haioni. Kwa hivyo mpaka akondoe macho aweze kuona, na utawaona. Na hata akiokoka asipobadilisha hali yake ya maisha, utamuona atakaa Mkristo kembamba kamelemewa, lakini uzuri kati utaona sura inapendeza, maana kamekosa na ile tabu ya kukondoa macho imepungua. Halafu hata kakienda utaona anaenda kwa mpango, atavaa suruali ndefu, yani pana, lakini kamutu kembamba. Lakini akikaakaa na Yesu ndani yake, mwili itaanza kujaa kwa mpango. Amina. Lakini akikwama kule nawe anaendelea kunywa pombe, atakufa. Hatakufa kwa uzee, anakufa kabla mwaka. Neno linasema kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa, na ndio unaona maafa ya vita kuu karne ya 20. First World War ilimaliza watu milioni 20. Second World War ilimaliza watu waliokufa milioni 50. Na sasa mahali tunaelekea, angalia, hiyo ni ndege ya kivita. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Mpendwa, lako ni moja tu kwa hii dunia. Ukiangalia vita ambayo inapiganwa duniani, na saa hii nimesimama hapa, kuna vita 29 ambao zinapiganwa dunia nzima, si za mikuki, si za mishale. Na ukiona huko katika nchi ya Tanzania hapa Iringa, na unaenda soko, unakuja mnapika mnakula, na amani tulio nayo, rudishia Mungu wa mbinguni shukurani. Na zaidi ya hapo, unaporudisha shukurani kwa Mungu, tena unapoomba, ombea serikali yetu ya nchi ya Tanzania. Ombea wanaoongoza, wakumbuke katika ufalme wa Mungu katika maombi. Haleluya. Ombea serikali ambazo ni nchi jirani, maana kukichafuka hata kwetu kunachafuka. Maana hata kama vita haitakuja, wakimbizi wanatokea na watu wa Mungu wanakufa. Unataka nikuhakikishie, vita zilizoko duniani 29 hakuna ya rika yako. Elewa mapema, hakuna ya rika yako. Kwa hivyo hata ukiwa kwa nyumba na unachemuka, unasikia ukasirika, Kasirika peke yako, ingia kwa rumu ya ndani, kasirika hapo, halafu gonga ukuta ngumi, kamkono kafure, utulie. Utulie. Hakuna kitu huwezi, hakuna kitu unaweza fanya. Nataka nikuhakikishie, dunia inaisha. Levo yako haiko. Uko duniani lakini sio levo yako. Na ndivyo neno la Bwana linasema, una uwezo wa sema kwa nguvu, una uwezo wa upande wa Mungu upate uzima wa milele, ama ukatae, ukae ungojee, upatwe na ajali za barabara, umalizike wakati wowote, hauna tumaini. Ama vita zitokee, uwe mkimbizi na uache vyote zile umekuwa ukitafuta. Hao wote unawakuta ni wakimbizi, wamepoteza mali zao na wamekufa. Bahari imetokea imechafuka, gharika imetokea, tsunami, tetemeko la nchi, nyumba zimechomwa, kila kitu kimeisha. Jioni ya leo una uwezo wa upande wa Mungu ama upande wa, na hii inakuambia Yesu yuko mlangoni. Haujasikia? Na hii inakuambia Yesu yuko mlangoni. Unaposikia Isaia anasema dunia inalewalewa, ona hiyo hali ya vita, dunia inawayawaya na dunia inaanguka na haitainuka tena. Nataka nikuambie Yesu anakuja. Hata ngoja sana watu waendelee kufa na magonjwa ya saratani, waendelee kufa na ajali za barabara, waendelee kufa na kurogwa na wengine ati ni pombe na wanapewa sumu. Kataa kwa jina la Yesu. Alisema nikishaandaa makao nita. Alisema nikishaandaa makao nita. Ndio huyo, hiyo picha anaonyesha akija, akishaandaa makao atarudi tena. Amina. Akasema nikishaandaa makao atarudi tena. Haleluya. Yesu wetu atarudi tena. Akasema nikisha kuja, nakuja niwachukue, niwapeleke kwangu, ili mahali nilipo mimi nanyi muwe, nanyi muwe. Angalia makao ndio hayo. Angalia vile alivyo mazuri. Ametuandalia makao. Wewe unayenitazama kutoka nyumbani, nawe unayesikia sauti hii mahali ulipo, nataka nikuhakikishie mahali ulipo ni hivi karibuni makao ulionayo yatamalizwa na yanaangamia, na dunia hii inaisha. Yesu wetu anarudi tena. Yesu anarudi tena. Ni wangapi hapa wangeshangilia na kumwambia Yesu, naomba tafadhali njoo haraka kabla hatujaangamia? Inua mkono wako. Kama we ni mmoja wao wa wale wangetamani Yesu aje haraka kabla hujaangamia, simama kwa haraka bila kuogopa, na ukiwa pale kwa nyumba, hata na wewe ungana nasi kwa maombi haya ili tuweze kuomba kwa pamoja. Leo tunaombea kina mama wote na wote wageni wetu ambao wamekuja. Hebu nione jioni ya leo ndani ya nyumba hii inaitwa kwa jina la Baba. Je, kuna wageni? Wainue mikono yao, wageni walioalikwa. Kama wako inua mkono. Kama wako inua mkono.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.